Bwana angalia.
Tokea nimejiunga na familia ya Airtel, nisiwe muongo na nisikufuru. Aha, maisha yangu yamebadilika sana.
Ndio.
Sana sana sana. Na nilipoingia tu maisha ya Airtel, nilipata watoto wangu wale matwins wale wawili.
Ndio.
Kwa hiyo kama Airtel waliniboost.
Shaza.
Kwa hiyo data na data, kwa nikapata watoto wawili. Kwa hiyo hiyo peke yake inaonekana kwamba ulikuwa sina mawazo.
So ulikuwa una mawazo ukapiga double.
Yaani mwanzo ilikuwa inanivunja kupiga daba hadi mzee, afu Airtel kwamba uko nyuma, tulia. Tulia tupo. Basi una nini tena?
Umepiga moja akatoka wawili.
Wawili.
Vitu gani unajivunia baada ya ukiacha mapacha ambayo umeyapata baada ya kuingia kwenye mpango mzima na Airtel, ni vitu gani ambavyo vikubwa unajivunia baada ya kusaini deal na Airtel?
Vitu vingi, lakini ni kweli kabisa niseme kwamba Airtel kuna maisha tofauti sana huko nilipotoka. Maisha ya Airtel ni mazuri sana. Kwanza namna ambavyo kazi unazozifanya. Unajua mimi tusingi napiga sana kazi, lakini kukutana na mtu ambaye pia anapiga kazi, asema nasema kuna kitu hapa nilichokuwa nakitafuta kwa muda mrefu.
Ndio.
Airtel anapiga kazi. Airtel yeye kwa ile kasi yao na mimi nilivyo, hii ilivyo mbegu fupi, kwa
Wana kasi ya radi.
Ndio.
maana tukichanganya hapa tayari.
Balaa lake sio dogo.
Kwa spidi yao na mimi nilichokuwa nakitaka, nikasema Airtel ndio kila kitu kwangu. Na nimeenjoy na naendelea kuenjoy maisha ya Airtel ndani ya Airtel yenyewe pia.
Ndio.
Kwa spidi yao na namna ambavyo kila ikitoka promotion ya kuadvertise product zetu, unaona kabisa kwamba ninaishi maisha ambayo nilikuwa nahitaji.
Ndio.
Ndio.
Yes, hiyo ndio faida ya mimi kuwa na Airtel.
Na Jackson, vitu gani ambavyo mlitizama kwa Joti? Nini ambacho kiliwapush mkasema tunamtaka Joti kwenye hichi?
Ya naweza nikasema Joti ni talent kubwa sana kwa Tanzania.
Ama Joti ana kigezo?
Lakini pia Joti ni pendwa. Unajua Joti ni pendwa, kwa hiyo kukubalika kwake kwa jamii inatusaidia pia sisi kuwafikia wateja wetu. Joti anakata across kila mahali. Joti ana character almost 5 kama unafikiri. Ana babu, ana kiboga, ana nishai na zingine nyingi.
Mbona liangalia?
Ananipigia aliposema Kiboga, kaniangalia Kiboga, si ndio wa mjini.
Mwanafunzi huyo.
Mjini kuna Kiboga, kuna
Shoga yetu kiboga huyo.
Sasa ukiangalia zile zote zile ni vitu ambavyo mtu mmoja anavyo. Unajua mtu ukimwangalia kwa anakaa kusema ana njaa huyu jamaa, lakini no, ni talent. Na sisi tunawahitaji hao watu wote. Babu tunamhitaji nini? Kwa sababu gani? Tunataka kila mtu aweze kuimagine ambacho anakitaka. Yule mdada mjini aweze kujiimagine, mshikaji aweze kujiimagine, babu aweze kujiimagine, kwa hiyo aweze kujiona, aweze kuishi ndoto ambayo Joti anaishi. Kwa hiyo Joti anaishi nao wote. Kwa hiyo sisi tukaona tukimtumia mtu ambaye ana talent kuweza kuwafikia wale ni kitu ambacho ni kizuri. Lakini wote ambao ukiwaona ambao Joti anawabeba karakta zao wana moyo wa ujana, yani kwa Kiingereza wanasema young in heart, ya? Kwamba ni watu ambao sisi tunawataka katika mazingira ya leo. Unajua hata mzee ambaye anatakiwa leo anatakiwa mzee ambao sio wa kidigitali, anatakiwa mzee wa kidigitali.
Ndio.
Sasa
Ukitaka mkaka wa leo unamtaka wa kidigitali, ukimtaka kiboga wa leo unamtaka wa kidigitali. Kwa hiyo Joti ana hivyo vyote kwa sababu ni mjanja mjanja yani.
Okay. Kama balozi Joti, ni vitu gani tuvitarajie katika kampeni ya Data ni Data ambapo umejipanga sasa nataka nije kupasua?
yeah. Yaani sio tu vitarajie.
Maana unatusumbua Joti.
Tayari yani mpasuko tayari ushafanyika. Yani balaa tayari lipo.
Akiamu.
Mpaka sasa balaa lipo.
Unajua kila tunapotembea katika kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania ambao wanatumia Airtel, maana yake tunahamisha watu ambao walikuwa hawatumii Airtel na leo hii tunavyozungumza wapo Airtel.
Ndio.
Yani list tunayo.
Ndio.
Watu wengi wana mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao nimeshafanikiwa kushawishi watu kuhamia Airtel.
Inaonekana.
Unaona?
Na kuhamia Airtel ambayo tuna Joti anaisema hapa inatokana na nini? Inatokana na kuridhishwa na kile ambacho anakisikia. Watu wanapenda zaidi wanachokijua, lakini hawapendi wasichokijua.
Ndio.
Na ukikijua maana yake umefahamu undani wake kwamba kuna unakupata zaidi. Kwa mfano kama sasa hivi data na data, unapata data na data zaidi ambao unaweza kusereka mtandaoni kwenye Facebook, Instagram na WhatsApp wakati wowote zaidi ya pale ambako unafanya awali.
Umesema Facebook, Instagram na WhatsApp.
Instagram na WhatsApp
Kwa nini mmechagua mitandao hiyo zaidi? Ni kwa sababu ya wingi wa watu matumizi yao ama ni kwa sababu
ndio sehemu, ndio kwenye pain point ya watu.